Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Baada haya marejeo ambayo tumeyafanya, sasa twaendelea na sunna za udhu leo. Twaendelea na sunna za udhu. Tumemaliza faradhi. Katika sunna za udhu ya kwanza kabisa ni kusema bismillah. Kusema nini? Kwa hadithi ya Mtume, la udhua liman lam yadhkur ismallahi alayhi. La udhua, ana udhu kwa asiyetaja jina la nani? La Allah juu yake. La udhua liman lam yadhkur ismallah alayhi. Kwa hiyo ukiwa utasahau kusema bismillah, basi utorudia tena kuchukua udhu na upya, kwa sababu ni katika lakini pia hiyo hadithi na maelezo haijafika katika daraja ya hadithi sahihi. Falidhalika, sunna ya kwanza ni kusema kabla ya kushika udhu, unatakiwa useme bismillah. Mama Neema, haya karibu. Ya pili kupiga mswaki. Kumbe wakati wa kuchukua udhu pia inafaa kufanyaje? Aiwa. Lakini pia ya tatu, na hii kupiga mswaki imekuja hadithi. Hadithi ipo wazi kabisa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, laula an ashuka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala. Lau nisingechelea kuonea uzito juu ya umma wangu ningewaamrisha kupiga mswaki kila wanapotaka kuswali. Umeona hiyo? Maana kumbe ingekuwa lazima manake. Kwa katuonelea wepesi, katufanyia nini? Kutuondoshea ule uzito watu wangepata. Kwa hiyo namba tatu hapa anasema kuosha viganja katika sunna. Kuosha nini? Vya mkono ni hivi hapa mwisho humu. Kile kingine shapi kiganja mwisho humu. Panaonekana vizuri? Aiwa. Haya. Unaosha viganja vya mikono mpaka kwenye hivi vidude hapa. Inaonekana? Aiwa. Na hiyo inakuwa ni mwanzo wa kushika udhu, sio mwishoni. Pale unapotaka kuanza, viganja viwili vitakuwa vioshwe. Humu pia tusisahau. Na sio tu uoshe hivi tu, alafu humu maji hayajafika ndani. Kumbe lengo ni maji yapenye vizuri humu. Maji humu yatakuwa kisha yamefika, lakini pia wenye kucha, wale ambao wanafuga, sasa maji yatapenya vipi? Haya, wenye kucha pia utakiwa ufanyaje manake? Sunna. Aiyo, hiyo iko wazi, haina haja ya kupoteza muda hapo. Lakini pia sunna nyingine ni kusukutua. Maana kupandisha maji wapi? Mdomoni na kusukutua. Kama kuna mabaki kuna nini? Haya. Kwa hiyo kutoka kusukutua unapandisha maji wapi? Puani. Na haya pia unaweza ukafanya kwa wakati mmoja yote. Ukapandisha maji puani na puani moja kwa moja. Au pia ukiamua fanya moja moja kama uwezi, utapandisha maji mdomoni kisha utapandisha maji puani baadaye ukimaliza mdomo. Na kuyatoa, sio kwamba yapandishwe afu yacho huko, kupandisha na kuyatoa puani pia maji yatakiwa yaingie. Tena kwenye pua atakuwa fanye mubalagha na mdomo. Maana maji yatakiwa yafike katika mwamba ndani. Tunafikisha maji puani.
Waende mpaka
Ndani huku yafike juu. Siingie tu, hiyo yatakiwa maji yapeleke, alafu wanafanya istinthari. Kuna kwa kumbe kuna istinshaq na istinthari. Istinshaq ni kupandisha maji wapi? Puani. Istinthari kuyapenga, kuyatoa. Kwa kama utakuwa unaumia labda ukipandisha maji sana unasikia vibaya, mionzi ya pua inawaka moto, basi unaweza ukafanya kwa kiasi, kwa kadiri ya haja. Simeweka vizuri hiyo? Hiyo ni sunna. Lakini pia kuatulia na kupenyeza maji kwenye ndevu, hii kwa nani? Kwa wanaume special. Namba 6 ni kutanguliza upande wa kulia. Leo unapokuwa unachukua udhu atakuwa anza upande gani? Kwa kama mkono unaanza, aiyo, kama mguu unaanza kulia. Kwa hadithi ya Mama Aisha aliposema kana sallallahu alaihi wasallam yujibuhu tayammunu fi tanaulihi wa tarajulihi wa fi tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au kama qala, asema Mama Aisha asimulia hapa kwamba Mtume wa Allah alikuwa anapenda kuanza mambo yake yote upande wa Yuwapenda sana yani kuanzia upande wa kulia katika kutana na nywele, katika kuvaa viatu, tanauli, tarajuli, kutana nywele, katika tahara anapooga pia anaanza na upande gani? Kuchukua udhu hivyo hivyo, na mambo mengine mazuri mazuri mengi kabisa, isipokuwa mambo ambayo uchafu uchafu. Haya, namba 7, kufanya mara tatu. Kufanya mara ngapi? Aiyo, katika kuosha uso, mikono na miguu, hiyo inafahamika. Naam, na mikono pia yote katika sunna hiyo. Kwa kumbe tumeona hapa viungo vya faradhi ni viungo vingapi katika udhu vya lazima? Tutajie vingapi? Vitano. Una uhakika? Viungo vya faradhi ni vingapi? Vinne. Uso, mikono, kupaka kichwa na masikio na nini? Na miguu. Hivi viungo hivi ukikosa kukifanya kimoja, udhu huna. Na maana nimeeleweka vizuri hapo. Mfano ukaacha miguu ukaenda kuswali ukastukia kumbe miguu sijaosha, unaanza na upya. Sababu udhu wako umeshakuwa kwanza umekosa mualati kufuatanisha, umekosa, umeachanisha mpaka utoke pale kwenye udhu uingie ndani, ufanye Allahu Akbar uone miguu leo tena hiyo. Au umestukia kichwa hakijapata, hujakipaka, sio kuosha. Tumesema tuchukue mimaji tukapaka kichwani, kama hivyo unataka kwenda kuoga. Hapa hatuogi, tunapaka tu alafu tunarudi, alafu wapi masikioni hizi zinaingia masikioni hizi, na hiki unamalizia nje, safi kabisa. Kwa hiyo sheria nyepesi au ngumu? Sunna nyingine sasa ambao wengi tumeisahau, si wazee si wakina mama, sunna ya dua. Baada ya kumaliza mguu wako kushoto, hapo unafuatia nini sasa? Dua. Naweza kutuletea hiyo dua. Bismillah. Utasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Je, mwenye kufanya hivyo ana zawadi gani ambayo Allah amemwandalia? Nasema katika hii hadithi ya Abi Usaid au Abi Said ya kwamba sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuchukua udhu vizuri, ambaye asbagha alwudhu'a wa ahsana, amechukua udhu vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka mguu. Baada ya hapo faqala, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu, hapo mwisho. Japokuwa wengine wanaongeza kama alivyoongeza katika Muslim, imekuja Muslim ameongeza maneno gani? Allahumma ja'alna minat tawwabin minal mutatahhirin. Kwa hiyo ni ziada, lakini haijathibiti katika hadithi ya maneno ya Mtume. Kwa bila shaka ukiishia tu shahada inatosha.
Lakini ukisema ukiongeza vibaya au
La basa, lakini kuishia kwa alipoishia Mtume ndio bora zaidi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Je, anapata nini? Futihati lahu thamani abwabil janna, atafunguliwa yeye milango 8 ya pepo. Allahu akbar. Watu wanafanya mchezo na udhu, watu wanafanya mchezo na ibada ya udhu. Unajua kwamba mambo mepesi mepesi, lakini pia mtu ukimwambia masuala kwamba kulipwa milango 8 anaona kama vile atampotezea muda. Yeye anataka alipwe hapo kwa hapo, kwamba akishatoka katika msikiti 500,000 hizo, milioni 1 hiyo, au katika semina watu wameweka semina imani ya kusoma dini yetu, baada hapo, baada ya mwisho tukiondoka hapa, haya chukua milioni 1 milioni 1 kila mmoja, haya 200,000 200,000. Msikiti mdogo mpaka juu ya paa kuna watu wamekaa, jamani, huku wengine tupo juu huku msitusahau, mpaka juu ya nyumba huko jamani, zingira msikiti. Sababu gani? Yeye anataka kinachoonekana, hisia, sio hiki maanawia, kwa sababu pepo ni jambo la kweli. Aljanna haqu wan-naru haqu, na moto pia ni kweli. Falidhalika yeye ana mambo haya yako mbali. Ndio Allah atuambia nyinyi mnaona mambo haya ya kiyama kwamba yapo mbali, make mnayaona yapo wapi? Habari ya kiyama iko mbali sana. Lakini pia kupata mambo haya ya janna na moto, na wakati aliyakuwa mnaona wazi, leo kamzika su mama nani, leo kamzika nani, kamzika su mzee nani, anaona Iko ni kiama kidogo. Vyama vipo hivyo viwili. Kuna kiama kidogo na kiama baba lao. Swap ambao kiama kikubwa hiko. Kiama kidogo ni kipi? Ndio hiki cha kufa. Usiona juzi mtu kupumzika nani pale juu pale wapi si Chalongo wapi juu pale paitwaje? Chalongo si wapi hapo juu? Maana tayari safari ya kiama imeshaanza. Sasa yeye bado tena haamini kwamba kuna janna na kuna moto. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaani anaona tunampeleka na alikuwa tunaishi naye, tunafanya naye hidima, wapi tutasaidiana, wapi ameenda shamba, amerudi, amejifungua, amefanyaje na watoto, tunawafahamu watoto zake. Falidhalika kiama kidogo kimemfikia, bado tena anasema kwamba hakuna tena kufufuliwa. Inna lillahi, lakini pia haamini kwamba kuna moto, lakini pia haamini kama kuna pepo. Utakuwa tu una akili timamu. Sasa basi zuia usife. Wewe unasema hakuna kufufuliwa. Haya, wakati umauti unapokuja sasa uzuie. Mimi sitaki kufa. Kikili sitaki kufa mimi jamani, mimi hapa Dar es Salaam kakimbilia huko huko utakufa utaka ustaki. Kwenye paa ya nyumba huko huko, hata uende wapi. Walau kuntum fi buruji mushayyada, hata mwe katika ngome madhubuti, hata mwende mbinguni huko huko utakufa mbinguni. Kuna kumbe kifo akifanyaje? Akikwepeki. Aiwa, hata uende wapi. Falidhalika umauti ni kifo, ni nini? Ni kiama. Na ushahidi uko wazi. Kushapotea hivyo tunaharudi tena huyo. Ila qiyami saa, mpaka kiama kikubwa. Kiama hiki kikubwa sasa ndo watu wote litapigwa barabumu la kwanza lile saihal ula. Saihal ula hii watu wote watafanyaje? Watazimia na watakufa. Illa man sha Allah. Kuja katika swati Zumar. Isipokuwa wale ambao atataka afanyaje wabaki katika viumbe vyake. Kwa hiyo khilafu watakaobaki ni malaika au nani anajua mwenyewe, Allahu aalam. Mwenye kwamba kuna khilafu. Atakataka mwenyewe Allah wabaki wasife. Kupiga kelele huo. Atakaopuliza nani? Malaika nani jina lake? Israfil. Falidhalika kapewa kawakilishwa kwa kazi hiyo, kapewa kazi hiyo ya kupiga hilo baragumu. Ukelele utakapopiga tujui sauti yake upo vipi. Sio kama mpulizo wako unaopiga duniani haya manini ya vuvuzela usima nini yale. Ukelele unaujua mwenyewe Allah atakuwa kuaje. Ukishapiga huo viumbe vyote vitakata. Wale ambao waliotangulia huko mwanzo wote na wao waliokuwa bado hai kwisha habari yao. Baada ya hapo sasa atapigwa nini? Ukelele wa ngapi sasa? Saiha thania. Ukelele wa ngapi? Wa pili. Hapo sasa wa alaikumus salam, viumbe vyote vitafanyaje? Hapo sasa viumbe vyote vitanyanyuka. Mwisho wa siku sasa utakuja moto kwa ajili ya kuwapeleka watu katika mahshar, kuwakimbiza watu wote watakuwa na. Sasa hii ndio yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum sha'anu yughni. Kumbe hii ndio siku ambayo sasa mtu atamsahau nani? Mamake mzazi, babake, swahiba yake, watoto wake. Kila mtu ana shughuli yake. Yaani kila mtu ana jambo lake ambalo linamsibu. Lakini pia siku hii ya kiyama katika surati Haji imekuja ya kwanza, siku ambayo watu wataonekana kama vile wamelewa. Aliyakuwa hakufanyaje? Wataranasa sukara wama hum bisukara. Walakin adhab Allahi shadid. Isipokuwa ni adhabu ya nani? Ya Allah kali. Joto, maana jua limeshushwa, lakini pia jasho inatoka kadiri ya mazambi yako ndo unazidi kuzama. Mwingine jasho yake mwisho hum, mwingine inapanda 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 mpaka unaanza kuogelea kwenye jasho lako. Jua limesogezwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma nas'alullaha atuweke mbali ya dhambillah, atukinge na hizi hali. Na hizi hali ili ukingwe, wametajwa watu ambao watakuwa katika kivuli cha Allah siku hii. Watu aina saba. Hii siku watu wanapata heka heka hii na kuhangaika. Kuna watu hao watakuwa katika kivuli cha Allah, ikiwemo ndani yake nani katajwa hapo? Imamu mwadilifu, mwingine watu wawili wampendana kwa ajili ya Allah, mwingine mwenye kutoa sadaka akaificha mpaka mkono wake wa kushoto haujui nini imetoa mkono wa kulia. Sio tu umetoa sadaka unaanza kufanya mani masimango, kutangaza leo nimemsaidia dela yule, nimemsaidia nikabu, au nimemsaidia chumvi, au nimemsaidia maharagwe. Kumbe kiasi cha kutaja tayari ushabatilisha nini? Sadaka yako. Falidhalika atakayetoa kumbe sadaka pia yumo. Kama unatoa sadaka ndo tabia yako, Wewe pia ni katika watu ambao watapata kivuli cha Allah siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha nani? Cha Rahman. Yauma la dhilla illa dhillu. Ya billah, hii siku hatari. Na mtu ambaye atakayekaa peke yake khalia, fafadhat aina, macho yake yabujika nani? Na machozi. Maana analia kwa kule kutafakari ukubwa wa Allah. Anaogopa kwamba siku itakuwaje siku ya kiyama, yale ambayo ameyafanya nyuma, basi analia mtu yupo usiku wa manane, saa 8, saa 7 au muda wote ule, akakaa peke yake kando akaanza kulia. Huyu mtu pia atapata kivuli cha nani? Hiyo atakuwa katika kivuli siku ambayo watu wapo katika kaeka, kama utaja katika hizi aya. Siku hiyo mtoto hutomtambua wala baba wala mama wala nani wala shoga. Watu wana mashoga zao, si ndio? Hiyo hamna cha shoga yangu si mama Juma wa cha nani. Kwa kila mtu ana habari yake, anaenda mbio. Ya dhambillah, Allah tukinge na atuepushe na atuhifadhi na atuweke katika kivuli chake. Amin ya rabbal alamin. Falidhalika jamani, haya tunawaidiwa ni kweli. Ukishamaliza kuchukua udhu useme ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna. Sasa hapa ukishasema maneno haya unafunguliwa milango ngapi? Milango 8 ya pepo. Yadkhuluha ayyahasha, aingia utakao. Allahu akbar. Milango ya pepo kuna Firdausil A'la katika surati Al-Kahf imekuja ya za mwisho, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula, wale ambao wenye kumwamini Allah kweli kumwamini, hakuchanganya manzao na shirki, walam yalbisu imanahum bidhulmi bishirki, hakuchanganya na vibuyu na vikombe, imani imesimama katika mstari, hakuchanganya na kuroga roga watu, maana yake au imma afanye toba katika mambo yake hayo, si ndio? Tupo hapo eh? Maana imani imenyooka. Atakayemwamini Allah na akatenda vitendo vizuri, huyu bila shaka atapata nini? Kanat lahum jannatul firdausi nuzula, mafikio yake atakuwa wapi? Pepo ya Firdaus. Allahu akbar. Nas'alullaha ayaj'alana minhum, tuomba Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Falidhalika, kumbe kumwamini Allah ukawa na imani thabiti na ukatenda matendo mazuri mema, wewe utastahiki nini? Jannatu. Aiwa. Lakini kumbe imani ambayo ndani yake hakuna shubha ya shirki, hakuna shubha yoyote ya bid'a, hakuna maradhi yoyote yani ya shahawati, shubuhati, munkarati, nifaq, unafiki. Mtu anaweza akafanya dini kumbe anafanyia unafiki, sio dini ya kwa ajili ya Allah. Falidhalika hakuna unafiki, hakuna bid'a ndani yake, uzushi, hakuna ushirikina, hakuna shahawa matamanio, wala hakuna shubha. Naam. Hii imani ambayo ilikuwa khalis liwajhillah. Falidhalika Allah akasema wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu ddin, hamkuamrishwa nyinyi mama zangu isipokuwa ni mfanyaje? Muabudu Allah. Kumbe kazi ambayo ya duniani ni kumwabudu Allah tu. Hakuna jamani, mimi nimeumbwa kwa ajili ya mume wangu. Kwa kwambia nani habari hiyo? Nani kwambia kwa ajili ya mume wako? Hiyo mume wako ni ziada. Oh, kwa tumuumba wanawake kwa sababu ya kumhudumia mume. Takiwa afanye ibada. Dalili Surati Dhariyat aya 56, wama khalaqtul jinna wal insa illa. Sasa kwa nini sio mwanadamu mwanamke? Hatukuumba majini na wanadamu. Mwanamke ni nani? Sio mwanadamu? Aiwa. Lengo ni nini? Illa liya'buduni, ay illa liwahiduni, wampwekeshe Allah. Wa alaikumus salam, karibu. Almuhim, tumejionea wazi kumbe lengo la kuumbwa awe mwanamume awe mwanamke, lengo ni nini? Ni ibada. Usimamishe ibada zako, na ibada lazima uisomee. Hakuna ibada ya ujanja ujanja ya kurukaruka kama panya. Ibada ni lazima usome. Falidhalika tumeweka hizi semina kutukomboa na kututoa katika ubabaishaji wa kusikia sikia. Oh jamani, ibada ya kufuata kwa bibi. Hamna ibada ya kufuata bibi wala shangazi. Ibada sallu kama raaitumuni usalli. Waqala sallallahu alaihi wasallam khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi Muhammad ibada zenu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam atupa bishara njema. Kumbe ibada ni kumuiga nani? Mtume, na sio kumuiga mtu anavyoswali pale kafanyaje pale. Haya, mtume kafanya fanyaje?
Tutaishia hapo. Jamani, haya malipo mazito kabisa. Leo unalipwa jana kwa sababu umechukua udhu tu. Unaambiwa uingie. Hapo hujaswali bado. Kumbuka hapo bado hujafanyaje? Umeuchukua udhu vizuri na ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Tayari unaambiwa unafungula milango mingapi ya pepo? 8. Uingie utaka. Tumesema kuna pepo ya Firdausi, kuna pepo ya Rayyan kwa ajili ya wafungaji, Babu Rayyan, na zinginezo, wapigana jihadi, wenye kufanya subra. Kwa pepo milango iko 8. Kadhalika milango ya moto iko 7. Sisi tupo vizuri hapo eh? Kuna mlango wa moto unaitwa Jahannam, huu ni hatari, baba lao. Iyadhan billah, Jahannam. Lakini pia kuna Jahim, iyadhan billah, Allah tukinge na mioto hii. Lakini pia kuna moto unaitwa Hutama, kuna moto unaitwa Sair, kuna moto unaitwa Saqar, hausazwi, la tubqi wala tadhar, hauachi kope wala kucha, huo unaunguza teketeza kabisa. Na moto huu special kwa watu ambao hawaswali. Ma salakakum fi saqar, kitu gani nyinyi wanadamu na majini kilichowapelekeni motoni? Wasema lam naku minal musallin, hatukuwa sisi ni wenye kusimamisha swala. Wallahu akbar. Ibada ya swala sio mchezo, inampeleka mtu katika moto wa nini? Wa sakar. Iyadha billah, Allah tukinge na moto huo. Lakini pia kuna moto tumesema waladha, kalla innaha ladha nazahatan lishawa tad'u man adbara wa tawalla, mpaka mwisho wa aya. Falidhalika, hii ni aina za moto kwa haraka haraka. Lakini pia janna tumeziona hapa, kuna janna Firdaus, baba lao ile sijui Firdaus al-A'la. Lakini pia kuna milango mingine, kuna babu Rayyan na mingineyo mingi kabisa kabisa. Kwa hiyo tunamuomba Allah atujalie na atufanyie wepesi tuingie katika hizi pepo zake. Amin. Tumemaliza sunna za udhu jamani. Tumemaliza sunna za udhu, lakini pia pointi ya msingi katika udhu tumepata faida ya kwanza kwamba kumbe mwenye kuchukua udhu vizuri atapata nini? Milango ya pepo kaidiwa ngapi? 8. Aingia utaka au takao. Lakini pili katika faida hizi za udhu ni kumfutia mtu dhambi zake. Katika hadithi imekuja mwenye kushika udhu vizuri ambaye ahsana udhuahu, yani amechukua udhu kama udhu wa nani? Kaudhui hadha, kama udhu wa Mtume sallam. Amechukua udhu mzuri vizuri kabisa kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka huyu Allah asema atafutiwa yeye nini? Makosa yake, isipokuwa yale madhambi ambayo yanahitajia toba tu, anatakiwa atubu. Mfano kama shiriki, mpaka utubie kwa Allah, au umefanya zina mpaka utubu. Zina haiwezi kufutika kwa naniliu. Hiyo kwa lazima mpaka kama kashafanya toba na kajiepusha na madhambi makubwa makubwa yale yalobakia yote kupitia udhu yanafanya yanafu. Hiyo Allah iwamuondoshea madhambi yake yote. Udhu sio mchezo, ibada ya udhu. Hapo hatujaanza kuswali jamani, tupo katika udhu peke yake. Lakini pia mwenye kudumu na udhu ni athari. Hiyo anakuwa ni mwenye kumeremeta na kung'aa siku ya Kiyama. Tumeona katika hadithi ya Abu Huraira Hiyo jana tulisoma hapa tukasema Mtume sana anasema inna ummati yub'athuna yawmal qiyama ghurran muhajjalin min athari alwudhu. Allahu akbar. Siku ya Kiyama umma wake utafufuliwa aliyakuwa na ng'ara, wanamelemeta. Kwa nini? Kwa sababu ya athari ya nini? Viungo vyake, muhajjalin, katika viungo vya mikono, miguu, anang'aa. Kisha akaongezea Abu Huraira akisema faman arada ayutila ghurrata falyaf'al, mwenye kutaka aendelee kumelemeta na kung'aa zaidi basi anatakiwa achukue, afanye uzuri zaidi kwenye kuchukua udhu. Jamani, ibada ya udhu sio mchezo. Ibada ya udhu na kufanya uwe tofauti na watu ambao ni makafiri siku ya Kiyama, unakuwa ni mwenye kumelemeta, lakini pia ni nuru kwako wewe. Nuru yas'a baina aidihim, kwa watu hawa waja wema watakuwa na nuru ambayo inawazingira pembezoni, kushotoni, wakiwa na nuru na wakawaka. Allahu akbar. Tufanye uzuri kwenye kuchukua udhu, kama udhu wa nani? Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Usiguseguse kwenye swala la udhu, na wala usichukue jambo dogo. Maana mtu achukulia ize kwamba yani udhu mbona kama vile mchezo mchezo. Achukulia hii maana yake ni ibada, na ibada hii na malipo makubwa. Tumeona sasa hivi malipo yake hapa mazito.
Walidhalika haya ameahidiwa nani? Wewe na mimi, ambao atakakwenda mbio kwenye kuchukua udhu vizuri. Haya, tuangalie haraka haraka hapo vitenguzi vya udhu. Yaani vitu gani vikikutokea udhu wako unafanyaje? Unaharibika. Waanza na upya. Kwanza, kila chenye kutoka katika moja ya tupu mbili, ima mbele au nyuma, Ukienda haja kubwa au haja ndogo tayari udhu una. Au katokwa na upepo kama tulivyosema, au katokwa na madhi yale maji, au katokwa na wadi, au katokwa na manii, au katokwa, tayari udhu hauna. Tumeyataja hayo katika darasa ya jana. Hatukai sana hapo. Hapa ilikuwa ni kupita pita tu. Lakini mbili, kutokwa na najis. Hii pia tumeichambua chambua lakini kwa juu juu, lakini tulichukua darasa ya siku ya Jumamosi waliokuwepo. Tuligusa sana hapa sehemu ya najis, tukasema katika nguo, katika nini pia kuondosha najis, katika sehemu ya kuswalia, katika mwili, au sivyo? Najisi ya mtoto kwa kukojolea kishaanza kula, wa kike au wa kiume unafanyaje? Tusema mkojo wa mtoto wa kike ni hatari zaidi kushinda wa kike, unafanyaje? Utaosha kabisa, Na wa kiume utalashia lashia. Lakini akiwa bado hajaanza kunyonya, bado hajafanyaje? Hajaanza kula, sio kunyonya. Hajaanza kula tunafanyaje? Najisi yake imekuwa ndogo sana. Kwa tunalashia lashia, lakini akishaanza kula tayari. Tusipo vizuri hapo. Hiyo akiwa pia najisi ya mbwa tumetaja jana hapa, najisi ya mbwa, utafanyaje pia? Utaosha ile sehemu. Kama ni chombo utaosha mara ngapi? Mara 7. Mara moja utafanya na nini? Na mchanga. Lakini pia damu nyingi mapuani, unasema ufungunywe sio nini? Watu watakuwa na damu zile. Hizi pia zina damu kutoka nyingi pia inatengua. Lakini pia matapishi, kutoka na matapishi mengi kwa wale ambao ni wagonjwa, alikuwa na udhu wake mmoja akatoka na matapishi mengi pia inatengua, au damu nyingi kamtoka. Jamani, tumeelewana vizuri hapo katika vinavyoharibu udhu wako ukishachukua. Lakini pia kutoka na akili. Hapa katika kutoka na akili kuna sampuli tatu za kutoka na akili. Ima umelala, akili zinakuwa zimefanyaje pale? Hujui nini unafanya. Wa mkono hujui umeweka wapi. Falidhalika ukiwa umelala, ukiamka tayari udhu una wewe. Na sio kufanya fanya hivi ile ya hivi siku ya Ijumaa sasa atibu anatoa kule hutuba, inna alhamdulillah nahmadu, wewe huko mpo nyuma. Hii tunasema huyu ni kusinzia, sio kulala. Sasa huyu kidogo wanasema wanazuoni kutoka kwake, maana yake udhu wake utakuwa bado nini? Upo. Si tupo hapo Ikiwa mtu anafanya na sio ile kulala, maana akili zimeshafanyaje kabisa? Zimesafiri. Kwa kuna hii kusinzia na kuna ile kulala. Nyasi umeona vizuri hapo Ahkamu zinapishana kidogo. Labda kama umehisi kabisa kwamba umesinzia lakini pia ukahisi kwamba kweli umetokwa na hiyo naniliu, basi itabidi ufanyaje? Ukachukue udhu. Haya, au kulala, ndio hiyo tayari tushataja hapo Au kuzimia. Kuna watu kweli wanaweza kushangaa mtu mgonjwa akazimia saa zima au masaa matatu, huyu akizilipuka huyu achukua udhu na upya. Tumeeleka vizuri hapo Ukizilipua kwenye kuzimia wewe tena, hata kama ulikuwa na udhu, udhu umefanyaje? Kwa sababu usijiaminishe, ulipozimia wewe hujui umefanya fanya nini. Si tupo hapo Labda ulichangukwa. Lakini pia ukichaa au uenda wazimu. Pap, ukichaa ukampata kula kula majani, kenda basi anazunguka katika mji. Yesu akapona. Akipona hapo hapo atakuwa afanyaje? Hata kama alikuwa kabla ya ukichaa alikuwa na udhu wake, udhu ushafanyaje? Ushaharibika huo. Sababu ulipokuwa kichaa ulikuwa hujui unafanya nini. Na ndio maana katika hadithi imekuja rufi alqalam an thalatha. Yani kalamu ya Allah ya kuandika, ile kalamu ya kuandika mambo yako mema na mabaya inakuwa inasimama, haiandiki kitu. Kumbe kila mmoja pana daftari lake hapo. Kwamba leo kutwa nzima umefanya nini? Umeiba, si umedokoa, umefanyaje, au umeswali, umemtaja Allah, umesoma Qur'ani. Kumbe hata kama ulisoma Qul huwallahu imesajiliwa hiyo. Hata kama ulisoma inna atainaka, hata kama ulisema la ilaha illa imenotiwa, kafanya jema kadha kadha. Si tupo hapo Sasa kumbe kwa mtu ambaye katoka na akili, kalamu inafanyaje? Anil majnuni hata yufika. Mwenda wazimu mpaka azinduke ndo kalamu inaweza kufanya kazi tena, akili zikisharudi. Lakini pia uliyelala, ala naimi hata yastayqidh, aliyelala mpaka amke. Kumbe ukilala kalamu inatungikwa juu, haifanyi kazi hapo, haiandiki kitu.
Ukiamka tu tayari kaza nini kufanya baada ya kuamka, unaanza kusajili. Simeweka vizuri hapo. Wa ani saghiri, mtoto mdogo, hata yakbura au yablugha, mpaka abale. Mtoto kama yule jina yake vile udogo vile bado mpaka afanyaje? Mpaka abale. Na bale inafahamika miaka 15 hapo kwa uchache, kushuka chini 14, kwa sababu haina umri maalum. Wengine wanawahi, wengine wanachelewa. Falidhalika akishabale tayari kalamu inaanza kufanya kazi. Kabla ya hapo kalla wa hasha. Maana inakuwa imefanyaje? Haiandiki kitu. Bale pap tayari. Suka chepuka kafanyaje? Isha noti. Eyo iyadhan billah. Habari yake kubwa. Eyo Allah tukinge. Kwa hiyo sisi manake unasamehewa pale unapokuwa umelala tu. Kama mtu juzi aliulaza hapo, akalala akapiga usingizi kidogo. Kwa kama ulilala akili zikatoka, hapo kalamu imesimama sasa. Pap kazilipuka tayari. Kalamu inaanza kuchora. Umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Falidhalika wale wazee wa kuteta, wale wazee wa kusengenya, tunao mabingwa. Tunataka tutaje majina. Haya, tutaje majina tunawasamee. Lakini pia wale wazee wa umbea, wanywanywa, kikosi timu ya nani ya ushabiki, umbea, unanotiwa. Haya, wewe jichanganye. Unanotiwa. Yeye hajua kwamba mimi haya mambo hayo yamesajiliwa. Falidhalika entabe. Jua kwamba kumbe una malaika wangapi? Wanafanyaje kazi yao? Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Aywa, innal abrara fi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin wama adraka ma yawmuddin, mpaka mwisho wa aya. Falidhalika jamani, kumbe tunao hawa malaika wanafanya kitaba. Haya, hapo tupo katika kushika yeyote mwenye kushika tupu pasi na kizuizi. Maana hamna mfano kama hivi moja kwa moja ukashika na mkono wako tupu yako ya mbele au ya nyuma, udhu una. Siko vizuri hapo jamani? Tukisema tupu zinajulikana. Kwa ukishika udhu umechanguka, unachukua udhu na upya. Murashid anafurahi, anasema mada hii inaniingia kabisa kabisa, mule mule kabisa. Kula nyama ya nguru, ya ngamia tu, nguruwe tena. Kula nyama ya ngamia sisi kwetu sio sana ye, kwa sababu sio kwanza sio wafugaji, labda kitokee siku issue labda imechinjwa ndio mkaletewa. Lakini kama ina mfano watu wakachinja huko akawaleteeni ukila na ulikuwa na udhu, udhu umefanyaje? Kwa unatakiwa ukachukue na udhu. Ukishamaliza kula nyama ngamia, sio ng'ombe wala sio mbuzi wala sio bata wala sio ni kondoo, ngamia. Na shia kula nyama ngamia yupo? Oh, lakini huenda ikatokea kwa sababu watu wanachinjaga siku zaidi zile. Maana wapelekeni watu wananili huko Kisauke. Papu imekuja. Hiyo inatokea masala kama hayo. Kwa hiyo mara nyingi kwa wafugaji hao. Haya, nyingine ambayo inatengua udhu ni kutoka katika dini, kuritadi, lugha nyepesi. Wewe si Muislamu, mara omi wewe tayari ushabatizwa. Umekuwa si Yona, kawa si nani, si jamani nani anaitwa nani sasa hivi yani Yesta. Haya. Ukisharudi katika Uislamu maana yake unachukua na upya. Falidhalika hizi ni katika kwa uchache kabisa tumegusagusa tu vinukta nukta kwa juu juu tumepita pita, walillahi alhamdu wal minna. Aiywa. Baada ya hapo insha Allah tutachukua mashariti ya swala insha Allahu taala. Kwa kuna swali kwanza kuanzia hapo. Naam, kama kuna taudhihi inahitajika.